Nadhani ameshaongea haya, sitaki kurudia. Ulinzi upo wa kutosha kwa 100%. Asanteni sana.
Shukran sana, ulinzi uko wa kutosha. Bila shaka Watanzania wamekusikia. Shukran sana. Karibu na ujitambulishe pia.
Habari mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Amani Khalid. Kwa majina naitwa Amani Khalid, ni mtaalamu wa masomo hospitali ya High-Tech Side inayopatikana Upanga jijini Dar es Salaam. Ujio wetu hapa ni kuhakikisha afya ya bondia baada na kabla ya pambano. Kifupi, bondia aje na ngumi zake, lakini swala la afya yake ni jukumu letu. Ni hayo.
Na ningependa nikuulize, bila shaka unafuatilia masumbwi na umesha husika kwa baadhi ya fight. Tunafahamu fight hii ni kubwa na fight ambayo ushindani Nyinyi kama ambao mnahusika na
Anasimama angalia kule. Ataangalia kule. Mwenyewe mmehamia kule.
Bondia aje na ngumi zake, swala la afya yake hatuachie sisi, sababu bondia tumemwangalia kabla ya pambano, tukathibitisha kwamba anastahili kupanda ulingoni.
Bwana unatuzuia wewe.
Sasa aje mwenyewe emergency yote, sisi tupo kwa ajili ya emergency.
Shukran sana.
Coach, good?
Yeah. Good.
This okay?
Good. Good.
Baba na mpinzani wake muone alipima.
Kwanza ujitambulisha, kisha
Kama muone alipima.
Mtoto wa kiki.
Kwa jina mpinzani.
Mtoto wa kiki bosi.
Kocha nini bwana?
Hili lingepigwa hata kama kilo 80.
This okay?
Good.
Kabla ya kuongea mengi, napenda kutoa shukrani zangu kwa Azam TV kwa kuweza kutujulisha na kuhakikisha mchezo wa ngumi unaonyeshwa.
It's okay.
Mabondia wasiwe Yes.
The same weight. Same weight. Yeah.
Msiwe na wasiwasi, chekini afya zenu. Mkurugenzi Robert Mchunguzi anasema yuko tayari kwa upande wa afya, ataendelea kuwadhamini.
Hebu namba za 53 53 50 58
Asanteni sana.
Shukran.
53.
Zia chap chap.
Nilisaini hapa. Alafu sasa nitakuja kupiga picha kwa nani, kwa leseni.
Naitwa Augustine Francis Wambua, mkurugenzi wa Warehouse Chest.
Shailipia sasa sijui ni
Shukran sana. Na watazamaji wa Tanzania pamoja na wote mliopo katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki, bila shaka mmewasikia hao wadhamini ama wawakilishi wadhamini ambao tayari wametoa baraka zao kutokana na kile ambacho kinakwenda kufanyika siku hii ya leo. Tumalizia hapo, kisha tuingie kwenye ratiba yetu.
Habari za saizi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Nuru Hamadi, ni mkurugenzi wa Monarch Trading and Logistics. Tunajishughulisha na madaktari ICDs. Tumedhamini pambano hili na huu ni ilikuwa ni wakati wetu wa kwanza, lakini tutazidi kuendelea kudhamini pambano hili. Naomba msikose kesho, mje msherehekee na muone boxing vile itakavyokuwa zaidi nzuri zaidi. Asanteni sana.
Shukran sana. Naam, karibu. Naam, moja kwa moja tunaanza kwenye ratiba yetu kama nilivyokuarifu, ni zoezi la face off ambalo linafanyika kutokea hapa Warehouse Masaki. Moja kwa moja tuanze kwenye bout ya kwanza ambayo tutashuhudia face off uzito pamoja na afya pia. Nason Zebo, na kuomba kwenye stage hivi sasa, huku wakati unakuja mpinzani wako ama mpinzani wake Mohamed, kisha tutaendelea.
Slim. Kwa dokta.
Unatumia
Eh?
Lakini kama chaji yangu ndio itakuwa mizima.
Kwa dokta ndani.
Piga kanda kabongo.
Ndani ya ukumbi warehouse.
Utapiga Hi, fresh. Fresh. Shida yako nini? Usikia nguzo kuna nini? Hamna kitu bwana. Sisi naongea na Mwakinyo. Simwambia hamna kitu.
Yes.
Eribo. How are you? You good? How is the Nigeria?
Nigeria is fine.
Fine.
Sasa ni zamu ya Nancy Mizengo, huyu hapa tungependa pale kwenye mzani hapo tuweze kuhakiki kilo zako chapchap. Yes, hapo wanasema misuli ipo ya kutosha kutokea kusini kule. Yes, mwakilishi wa kike DRC na akili uzito uko sawa kulingana na mkataba.
Mwana anasema ongea na wewe.
Yes, sawa.
Hana eti kocha wake anasema ongea hapa.
Sogea pale kule blue corner kule.
Eh?
Yes, huyu hapa mtazamaji unamwona ni Ramadhani Mwapate kutokea Mohamed Mwapate kutokea kule Tabata, Dar es Salaam.
Eh, mtoe. No excuse.
Yes, mzani kipo hicho. Yes. Fight ipo au haipo? Fight ipo. Yes, fight imekaa.